Katika bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2022-2023, serikali ilileta mapendekezo hili kugeuza ranchi ya taifa ya mifugo NARCO ya Kongwa kuwa shamba la alizeti. Mimi na wenzangu tulishauri serikali kuachana na mpango huo na kuwa eneo hilo ni kwa ajili ya mifugo na lina miundombinu mingi ya maji, malisho, mabwawa, majosho. Tulisisitiza badala ya ranchi hiyo ya wafugaji kuporwa kwa ajili ya kilimo cha alizeti, waende wakatafute mapori huko kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Hizi ranchi zimewekwa kwa ajili ya mifugo, alafu hapa na hapa kinatokea kilimo cha alizeti. Hapo ukiangalia kuna maslahi binafsi pale, kuna maslahi ya umma hapo? Jibu ni kwamba hakuna maslahi ya umma. Maslahi ya watumishi wa umma. Katika kipindi chote cha uwakilishi wangu mimi na baadhi ya wabunge wenzangu tulitetea kwa nguvu kubwa watumishi wa umma kuboreshewa maslahi yao, kwa kuwa watumishi wa umma ndio injini ya utekelezaji wa shughuli zote za serikali. Tulihakikisha kuwa watumishi wa umma wanapata mishahara mizuri, wanalipwa malimbikizo ya madeni na mishahara, madai ya likizo, safari, mafunzo na maslahi mbalimbali. Tulipambana kikokotoo cha wastaafu hadi kuhakikisha kwamba walau kinapunguza manunguniko ya wananchi, na watumishi wote nchi nzima wanajua kwamba hawawezi watumishi hao wa umma ambao wanajitoa kufanya kazi kubwa. Madaktari wako maofisini wanaokoa maisha ya watu, walimu wako madarasani wanafundisha vijana wetu. Inafika mahala hata kuongezwa mshahara tu inakuwa mpaka hisani, mpaka watu washikwe miguuni ndio wapandishe mishahara ya watumishi wa umma. Hawa watumishi wa umma wanayo haki, walishajitoa, wametoa muda wao, wametoa na fursa zote za kwao kwa ajili ya kulitumikia taifa. Lakini watumishi wote wa umma Tanzania nzima wanajua sauti yao ndani ya bunge. Huwezi kutaja wabunge wawili au mmoja ukamwacha Luhaga Joelson Mpina katika utetezi wa maslahi yao. Sasa kwa sababu nilikuwa nawatetea tu, ndio maana sasa hivi nimeomba sasa nikaamue mwenyewe. Sasa kama mtetezi anaenda kuamua, maana yake ni habari njema kwa watumishi wa umma inakuja. Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kulikuwepo na danadana nyingi zilizopelekea kushindwa kukamilika kwa wakati kwa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ambalo kwa mujibu wa mkataba ilipaswa kukamilika mwaka Juni 2022. Hapa pamoja na wabunge wenzangu tulitumia fursa vizuri sana kuibana serikali na kuisimamia kikamilifu mradi huo na kuchukua hatua kikamilifu kwa mkandarasi kuhakikisha kwamba ucheleweshaji usiokuwa na msingi unaondolewa. Nyinyi ni mashahidi, ilikuwa ni bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere. Mambo yote, excuse za aina zote, mara unajua bwawa limefanya nini, mara COVID imechelewesha, tulizikataa. Na leo Watanzania wanashuhudia bwawa la Mwalimu Nyerere limejengwa, limekamilika, jumla ya megawatts 2115 zinatoka, na sasa tumekuwa na umeme wa kutosha kupeleka mahala pote. Hali ya umeme katika kipindi cha Novemba 2022, taifa liliingia kwenye mgogoro mkubwa wa uhaba wa umeme ambapo katakata na migao ya umeme isiyoisha ilikuwa ni kila siku na kuleta malalamiko makubwa kwa wananchi, viwandani, sehemu ya kutolea huduma na majumbani. Mimi pamoja na wabunge wengine tulilalamikia sana jambo hili, kwani kulikuwa hakuna sababu za msingi zilizokuwa zikitolewa wakati huo na serikali. Na wakati huo mara mahitaji ya umeme yameongezeka, wakati takwimu zinaonyesha kuna ziada ya umeme, mara mabwawa yamekauka maji, wakati kuna mafuriko nchini. Mara mitambo na miundombinu ya kusafirisha umeme haijafanywa matengenezo kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita. Kulikuwa na maneno kama hayo yanatolewa. Wakati mwingine kuna mafuriko kabisa, wananchi wengine wanaokolewa kule, alafu naambiwa mabwawa ya maji hayana maji, mabwawa yanayofua umeme hayana maji. Ni Tanzania tu unaweza kukuta habari za namna hiyo. Sasa utapeli wa namna hiyo ndio maana tunasimama na kugombea tu hizi nafasi ili sasa tukafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya Watanzania. Hoja hizi zote hazikuwa na mashiko yoyote na mambo mengine yalijitokeza. Kwa mfano, taarifa ya CAG ya mwaka 2022-2023 inaonyesha kuwa shirika la umeme Tanzania TANESCO liliajiri watumishi 6 katika nafasi nyeti za maamuzi bila tangazo na bila kufanya usaili wa ushindani, na watumishi hao hawakujulikana walipatikanaje hadi kuajiriwa katika shirika hilo la umma. Sasa ni Tanzania tu unayoweza kukuta mzaha wa namna hiyo. Taasisi muhimu, shirika muhimu kama TANESCO, unakuta wakurugenzi wake wamepatikana kwa njia za mchongo, haijulikani walivyopatikana mpaka wameajiriwa katika nafasi ya udirectors, watumishi 6. Kwa nini kusiwepo na katakata za umeme zisizokuwa na kichwa wala miguu? Kwa nini yasiwepo mambo ya ovyo? Lakini Mtakumbuka namna nilivyolisimamia swala la katakata ya umeme. Hatua kwa hatua nilikuwa najua Watanzania wanavyoteseka. Uzalishaji viwandani ukaanguka. Bei zikapanda kwa sababu ya swala la function ya demand and supply. Wazalishaji viwandani hawana bidhaa, obvious lazima bidhaa zipande. Bidhaa za ujenzi zikapanda, mahitaji muhimu mpaka sabuni zikapanda karibia maradufu, kila kitu kikapanda. Na sababu zingine za kushindwa kusimamia mfumuko wa bei ambazo zilikuwa zinafanywa na serikali hii ya CCM. Azimio la bunge la kuondoa kigezo cha JKT na KCU kujiunga na majeshi ya ulinzi na usalama. Azimio hii nilipinga ndani ya bunge na kupelekea kupiga kura ya wazi ya hapana. Nikiwa mbunge pekee katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilifanya haya kwani niliamini kuwa shughuli za ulinzi na usalama ni wito na sio sehemu ya kujipatia ajira kama inavyoelezwa. Tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao tayari wamemaliza mafunzo ya JKT na KCU. Hivyo kitendo cha kuondoa kigezo hicho ni hujuma kwa vijana hao ambao kwa sehemu kubwa ni watoto wa maskini na haitusaidii kutatua tatizo la ajira nchini. Pia ifahamike kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vina imani zaidi ya vijana waliopata mafunzo ya awali ya kijeshi kujiunga na majeshi mbalimbali. Vijana wa JKT wa kujitolea wamekuwa wakikaa kwenye makambi ya jeshi miaka miwili hadi